Watu wa sauti tafadhali, tuje huku watu wa sauti tupate mic kwa hawa. Tutatoa nafasi ya watu watatu wa mwanzo kuuliza maswali, lakini naomba nisiwe sehemu ya kuchagua waulizaji. Tafadhali ndugu yangu, utachagua watu watatu wa awali wa kuuliza maswali. Naomba ufanye hilo zoezi kwa haraka haraka tafadhali. Asante. Karibu sana, utajitambulisha, utasema jina lako, lakini vile vile swali lako utasema unalielekeza kwa nani. Kama unalielekeza kwa wote, basi utauliza na ni ndani ya dakika moja. Karibu sana.
Nashukuru sana. Naitwa Frenki Lwakatare. Nina maswali matatu ya haraka, lakini sitaelekeza kwa yoyote, atajibu atayeweza. Swali la kwanza, ningependa kujua ndugu wagombea, kutokana na changamoto ambazo chama kimeface, mbinu ambazo wamekuwa wakizitumia kuhamasisha wananchi katika kupinga vitu mbalimbali vya kijamii na vya kisiasa ambavyo vinaenda ndivyo sivyo, vimekuwa vikifail. Nyie kama wagombea mnadhani kwamba mtatumia mbinu gani katika kuhamasisha vijana wa nchi hii kuweza kuparticipate katika harakati mbalimbali ambazo zitakuwa ni za kupinga changamoto mbalimbali za kisiasa na za kijamii? Swali la pili, ningependa kujua ndugu wagombea, mna mtazamo gani kwamba baraza letu la vijana kwa sasa limekuwa likitegemea rasilimali zinazotoka chamani? Juzi tumeona kiongozi wetu wa uenezi ameposti kwamba kuna kipindi mpaka wakafikia hatua wameishiwa na mafuta kwenye gari wakiwa katika harakati za ujenzi wa chama. Nyie kama wagombea mnadhani ni mbinu gani mnaweza mkaitumia kutengeneza vyanzo mbalimbali vya mapato kwa ajili ya baraza?
Asante, asante sana.
Asante.
Tafadhali naomba tuishie hayo mawili ili wengine nao waweze kuuliza. Tafadhali utachagua nyingi. Asante, alafu na mwingine huko nyuma. Karibu sana.
Asante sana Chief Odemba. Kwa majina naitwa Fred Justin, ni mjumbe wa Mkutano Mkuu Taifa nikiwakilisha jimbo la Same Mashariki. Mimi nina swali kwa Masud Mambo na nina swali pia kwa Deogratias Mainyila, lakini pia nina swali kwa Shija. Swali langu kwa Deo, wewe ni mwanasheria na kuna namna ambavyo vijana wengi sana maeneo mbalimbali nchini wamekuwa wakiingia kwenye kadhia za kisheria kwa ajili ya kutetea chama chetu. Mkakati wako kupitia taaluma yako ni upi ili tuwe comfortable zaidi kuwa wakali kuikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi? Swali kwa Shija Shibeshi. Kaka Shija, wewe nafahamu ulikuwa rafiki miongoni mwa marafiki wa karibu sana wa Deusdedith Soka. Kama angekuwepo leo, ungegombea au ungemsapoti kwa sababu alikuwa ameshaonyesha nia hiyo kabla? Na swali kwa Masudi. Msimamo wa Shija Shibeshi ameuweka hadharani kwamba yeye amewasikiliza wananchi, amewasikiliza vijana na akaamua kumsapoti waziwazi Tundu Antipas Lissu. Lakini vile vile Deogratias Mainyila yeye amesema msimamo wake hajauweka hadharani, lakini anakubaliana na kila kijana na kila maoni ya wananchi kwamba nyakati hizi zinamtaka Tundu Lissu.
Asante, dakika yako moja imeisha. Tafadhali mafupi yawe mafupi tafadhali.
Vipi wewe msimamo wako?
Mpe mtu mwingine. Mpe mtu mwingine. Nadhani sasa tuchague agenda tafadhali. Wanaume wameongea wawili. Asante, karibu sana.
Asante, nashukuru. Kwa majina yangu naitwa Hilda Peter, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana la Chadema Kanda ya Kati. Maswali yangu naomba ni yawasilishe kwa wagombea wote watatu, nikianza na Masud Mambo. Masud, kwenye
Swali ni hilo hilo moja.
Hapana, matatu tofauti.
Okay. Jitahidi iwe ndani ya dakika moja tafadhali.
Okay, sawa. Linaanza kwa Masud Mambo. Masud Mambo, umeongelea kuhusiana na Tume Huru ya Uchaguzi, ukaongelea haswa kuhusiana na katiba mpya. Lakini kuna swali ambalo ulikuwa umeulizwa hapa la kuangalia kama kuna loophole yoyote, mapungufu yoyote kuimprove, na ukasema huwezi kuwa wazi kwenye hilo. Kwa mimi ninavyofahamu na ninavyojua, mtu huwezi kwenda mbele pasipo kuangalia looking back at the past, uangalie na present to determine to the future. Sasa nataka kufahamu kwako, labda kwenye swala zima la ajenda la katiba mpya ambayo lipewa baraza la vijana, Wapi ambapo kulikuwa kwenye loophole na wewe utafanya nini ili kuimprove, na mkakati gani haswa ambao utautumia kwenye kuhakikisha hilo swala lako la tume huru ya uchaguzi ambao umeliongea. Lakini vile vile na swali kwa Deogratius Mahinyila, ameongelea kwenye hoja zake kwamba atajikita kwenye kuongelea misingi ya hoja za wananchi. Naomba niulize, utafanyaje endapo ukiwa kwenye utawala wako, haswa kwa vijana wa Chaso? Kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona vijana wengi walikuwa wanafukuzwa vyuoni, lakini wale
Asante, dakika yako moja imeisha. Asante sana. Kwa awamu hii naomba tumalize na hao watu watatu tafadhali, tutarejea, wala msiwe na shaka. Kila mmoja kadri tutakavyopata muda basi atapata wasaa wa kuuliza. Naomba nirudi kwenu ndugu wagombea, bila shaka mmeweza kusikiliza maswali yaliyoulizwa na wapiga kura wenu, lakini vile vile wakati wa mwishoni kila mmoja atakuwa na dakika 5, dakika 4 ya kusema sera zake, nini atafanya endapo hatachaguliwa. Nianze nawe wakili, bila shaka umesikiliza maswali ambayo yalikulenga wewe
Ya, nimeyasikiliza na nikianza na maswali ya ndugu yangu Frank Lwakatare,
na utajibu kwa dakika 2 maswali yote tafadhali.
mbinu gani ambazo tunapaswa kuzitumia kujikwamua hapa tulipo na changamoto tulizo nazo? Chama chetu ukisoma ibara ya 3 ya katiba yetu ya chama ya mwaka 2006 inasema kwamba chama hiki itikadi yake na falsafa yake ni nguvu na mamlaka ya umma. Changamoto tulizonazo kwenye chama chetu, tumeshindwa kuutumia umma kutatua mikwamo tulionayo kwenye chama hiki. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tutaondokana na changamoto tulizonazo kwa kuto kuchagua viongozi makondoo. Ni lazima hii Chadema tuchague viongozi ambao watachora mstari kwenye mambo kemkem ambayo tumekuwa tunafanyiwa na CCM. Kwa hilo ni la kwanza. Swali la pili kuhusu rasilimali za BAVICHA. Tutafanya nini ili BAVICHA iwe huru kiuchumi? Ukweli ni kwamba kati ya Watanzania zaidi ya milioni 61, milioni 50 ni vijana, na chama hichi nguvu yake ni vijana. Lazima katiba ya chama ifanyiwe marekebisho, kuwepo na mapato ya BAVICHA ambayo msingi wake umetoka kwenye chama. Hapo tutaweza kuifanya BAVICHA iwe huru, na BAVICHA haipaswi kuwa ni kama baraza ambalo linasaidiwa tu na chama, linaonewa huruma. Ni lazima BAVICHA lisiwe baraza la kichawa, liwe baraza ambalo litaweza kushughulika na changamoto za Watanzania. Mwisho kwa kumalizia, swali la Fredi anasema nitafanyaje kutumia uwakili wangu kuwatetea vijana? Nitakutolea tu mfano. Hao wakina Soka ambao wenzangu wanawataja, mimi nimeanza kupambana na kuwawakilisha mahakamani wakiwa bado tuko nao. Ukimzungumzia Bwana Kombo, mimi nimefanya kesi yake, hamna mtu aliyenilipa, nimefanya hivyo vitu. Kwa hiyo siwezi kutumia muda huu kudandilia, kutumia jina la Soka kutaka kutafuta kura. Soka angekuwepo angesema kwamba mimi nimesimama naye kwa kiwango gani. Jambo la mwisho, nitaendelea kutumia taaluma yangu kuwapa ujasiri vijana. Lakini jambo la pili, tumekuwa na shida kwenye baraza letu la vijana, watu wanatekwa, watu wanapotea. Kuna swali wauliza wenzangu, wanasema viongozi wameshindwa nini, viongozi wa BAVICHA waliopo? Walichoshindwa kiukweli ni kwamba kutuongoza kusimama kuhesabiwa, kutuongoza kupinga mambo yanayoendelea kwenye taifa letu. Tumekuwa tunafanya maigizo kiukweli. Watu wanakufa, watu wanatekwa, halafu hakuna njia yoyote tunayoifanya kuzionyesha mamlaka kwamba hiyo hali ni mbaya.
Asante, asante. Dakika zako zimeisha. Asante sana Mambo. Karibu sana kwa dakika 2 ya kujibu maswali ambayo yameulizwa na wapiga kura. Karibu sana.
Asante, nitakimbia kwa haraka haraka kidogo. Ndugu yangu Frank Lwakatare, swali lako kuhusu baraza la vijana kutegemea rasilimali. Nitakuja kuongea vizuri baadaye kwa sababu katika ilani yangu nimezungumzia habari ya uchumi imara kwa BAVICHA. Nimetoa mfano na nimekuwa nikiongea mara nyingi sana ya kwamba kutokana na jiografia zetu za mikoa yetu, kila mkoa una fursa zake. Kama baraza la vijana la kimkakati, lazima tuhakikishe kwamba kila mkoa au kila kanda inakuwa na source ya income, kwa maana ya kwamba let's say tukichukua mfano wa kanda ya Serengeti ina mikoa mitatu, Simiyu, Mara na Shinyanga. Tuna uwezo wa kuanzisha mradi wa baraza la vijana ambao huo hata kama tukiwa na uwezo wa kutengeneza pesa ndogo in a month, una uwezo wa kusaidia kufacilitate shughuli nzima za baraza kwenye kanda husika. Kwa hiyo baraza la kimkakati litakuja na mfumo wa kuwa na kitengo maalum cha kuweza kufanya research ya investment, kwamba tunawekeza nini Tabora, tunaweka nini Songwe, tunaweka nini Mara, tuweze kuwa na uchumi imara ambao baraza lina uwezo wa kusema kesho tutaamka na operation, labda tutakuwa na marathon, tutakuwa na charity, lakini tuna cash ambayo tunaitengeneza wenyewe, sio kutoka taifa, kutoka kwenye chama, kutoka baraza la vijana katika kanda husika au mkoa husika. Swali lingine la ndugu yangu Mheshimiwa Fredi Wasame, Umezungumzia kuhusu msimamo wa Shija na ndugu zangu kwamba Shija ameamini kwamba yeye Mheshimiwa Lissu anaweza kuwa ni best. Listen to me. Mimi ni kijana ambaye niko chini ya taasisi. Ni kijana ambaye ninaongozwa na misimamo ya chama, katiba na kila kitu. Hatupaswi kuishi kama vijana ambao hatuna vitu ambavyo tunavisimamia. Katiba yetu ya chama imeongea 7710 imesema kwamba mkutano mkuu wa chama chetu ambao unamteua mwenyekiti, makamu mwenyekiti bara, makamu mwenyekiti Zanzibar, wote hawa wanateuliwa na mkutano mkuu. Mimi kama kijana wa hiki chama ambaye
Asante, dakika zako mbili zimeisha. Tafadhali naomba nije kwako Shija, tafadhali kwa dakika mbili, na niwasihi sana muweze kuzingatia muda. Karibu sana kwa dakika mbili uweze kujibu maswali ambayo yameulizwa na wapiga kura wenu.
Asante Chifu Odemba. Nikianza na swali la Frank Lwakatare, amezungumza juu ya chama kimekuwa na operation kadhaa kwa ajili ya kuhakikisha kinapigania haki za Watanzania, lakini kumekuwa na changamoto, maandamano, lakini kumekuwa na matokeo ambayo sio mazuri. Haya mambo yanawezekana kama chama kikijipanga kuhakikisha kina organize mambo yake kiorganization, na ili yaweze kufanikiwa sawa sawa, watu wa kwanza wanaoweza kusaidia hivyo vitu vifanikiwe ni vijana. Sasa vijana lazima tuje tutengeneze utaratibu wa namna ya kukisaidia chama. Chama kinapotangaza jambo fulani kinataka kufanya, sisi vijana tu wa kwanza kulipokea na kulisukuma ili liweze kufanikiwa. Lakini swali la pili linazungumzia habari ya rasilimali, utegemezi. Baraza la vijana limekuwa tegemezi, nafika kipindi viongozi wetu wa baraza wanakuwa ombaomba.
Wanakuwa omba omba.
Ni namna tu ya kuamua kulielekeza baraza. Vijana wenzangu wa baraza la vijana, na kama kuna wajumbe hapa nataka niwaambieni, chama chetu kwenye kanda tu hii ya Pwani kina eneo kubwa lenye ekari kama 100 hapo Kibaha vijijini. Lakini vile kwa wale wasiojua, chama chetu kina trekta mbili zimetulia, zimekaa tu, hazifanyi kazi yoyote. Mimi kama mwenyekiti wa baraza la vijana, endapo mtaniamini na kunipa hiyo nafasi, nitahakikisha angalau kwa kuanzia, ili kunyanyua uchumi wa baraza letu, tunatumia zile hekta 100 tulizonazo kanda ya Pwani pamoja na trekta mbili tulizonazo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba angalau kama vijana, kwa sababu tuna nguvu, tunasukuma ili tuweze kujipatia kipato kwa kilimo.
Asante, asante sana, dakika zako mbili zimeisha.
Lakini
Tafadhali, asante sana, asante sana. Naomba nije kwako tena kwa mara nyingine tena, wakili. Tumeshuhudia mara kadhaa baraza la vijana, si BAVICHA, si UVCCM, si ngome ya ACT Wazalendo, kutokuwa na mahusiano mazuri, na wakati mwingine tumeona wakishambulia.